Ujambo mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu kwenye dawati la kimichezo ili tukae kwa pamoja kuzitazama na kuzichambua habari mbalimbali za kimichezo zinazojiri kote ulimwenguni na zile ambazo tayari zimejiri. Pia tutaangazia kambi za timu ambazo zimeenda kujikita maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, kambi za vilabu ambapo huko mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara wameendelea kujifua katika viunga vya Avic Town huko Kigamboni. Lakini pia tutawazungumzia watani wao wa jadi Simba ambao wao wapo huko Uturuki wakiendelea kujifua kunako maandalizi ya msimu ujao. Utakumbuka pia tayari wamecheza michezo yao miwili, nayo pia tutaiangazia kwa ukaribu zaidi, tuone inashabihiana vipi na maandalizi ya msimu ujao. Nami bila kupepesa macho na kupoteza wakati, moja kwa moja tuande viwanjani. Na taarifa ambazo tunaanda nazo hii leo na kuanza kuzidadavua ni taarifa ya kiungo mshambuliaji raia wa Msumbiji Jose Luis Miquissone ambaye tayari yeye amewasili na kuungana na wachezaji wenzao ambapo wapo huko Uturuki wakiendelea kujifua. Jose Luis Miquissone amewasili kambini wiki iliyopita na kujiunga na wachezaji wenzake ambao tayari wao walitangulia kwenye pre-season kwa siku za nyuma kidogo. Lakini kubwa ambalo tunaliangazia ni kauli ya Jose Luis Miquissone ambayo anasema atahakikisha wanarejesha ufalme wa Simba kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo ufalme waliopoteza kwa watani wao wa jadi Yanga mara mbili mfululizo, ambapo Yanga alitwaa vikombe vyote vya ndani. Nazungumzia Ligi Kuu, kombe la Azam, lakini pia nazungumzia Ngao ya Jamii. Tangu Luis Jose Miquissone aondoke Simba, Simba hawajachukua kikombe cha aina yoyote ni tangu msimu wa 2019 2020 ambapo Jose Luis Miquissone alitimkia huko Uarabuni kwa Waarabu wa Misri huko Al Ahly. Sasa Jose Luis Miquissone mara baada ya kuripoti kambini na kushuhudia nyota wenzake wapya waliosajiliwa na klabu ya Simba, kiungo huyo wa Simba Jose Luis Miquissone ameibuka na kutamka kuwa msimu ujao kwa kuanza atahakikisha wanarejesha makombe yote ya ndani. Makombe hayo ni Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la Azam Sports ambayo yamechukuliwa na Yanga ndani ya misimu miwili mfululizo, ambayo pia wamepanga kuyabakisha tena msimu ujao. Vita ni vita mura. Akizungumza na gazeti la Champion Ijumaa iliyopita, Luis Jose Miquissone amesema kuwa kwanza anajisikia furaha kurejea tena kwa mara ya pili Simba ambayo tangu ameondoka msimu wa 19-20 timu hiyo haikuwahi kubeba taji lolote. Luis Jose Miquissone amesema kuwa anaamini malengo yake yatafanikiwa katika msimu ujao kurejesha makombe hayo yote yaliyochukuliwa na watani wao wa jadi Yanga kutokana na usajili bora ambao wameufanya. Aliongeza kuwa pia wana kibarua kingine cha Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu ujao ambacho ni kuhakikisha anakifikisha katika malengo ya nafasi nzuri ikiwemo hatua ya nusu fainali baada ya kufika mara kwa mara hatua ya robo fainali. Luis Jose Miquissone pia amenukuliwa akisema kwa siku za hivi karibuni ambazo amekaa na wachezaji wenzake kambini huko Uturuki, ameshuhudia viwango bora vya wachezaji ambao wamesajiliwa katika msimu ujao na atahakikisha na anaamini utakuwa msimu wa mafanikio. Katika hatua nyingine, kiungo mshambuliaji huyo raia wa Msumbiji amesema Amefarijika sana kukabidhiwa jezi namba 10 ambapo ilikuwa inatumika na mchezaji mwenzake Msenegali Pape Ousmane Sakho ambaye ametimkia huko QRM ya nchini Ufaransa, na Sakho pia amebariki jezi hiyo kutumiwa na Jose Luis Miquissone.